Mheshimiwa Rais ameelekeza tuimarishe matumizi ya TEHAMA ili tuende sambamba na dunia katika mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo yanaongozwa na TEHAMA, kwa kuwa shughuli nyingi duniani ikiwemo za kiuchumi kwa sasa zinafanyika kwa kutumia TEHAMA. Hivyo nielekeze eGA kuendelea kufanya tafiti ili kuleta bunifu za mifumo ya TEHAMA itakayoliwezesha taifa kufanikiwa kuimarisha sekta za viwanda, biashara na uwekezaji, kulipeleka mbele taifa letu kimaendeleo. Na katika hili nitoe pongezi pia kwa taasisi ambazo tayari zimeweza kuwafikia wananchi kiurahisi zaidi na kuondoa urasimu wa makaratasi. Leo nimejionea kwenye mabanda pale PSSSF imeweza kuweka app ya watu kuweza kuona michango yao inapokwenda, lakini TANESCO na Nikonekt nadhani imekuwa ni jambo revolutionary sana. Mtu haraka haraka tu anaweza akaunganisha umeme. BRELA tumeona vivyo hivyo, mtu anasajili kampuni bila hata kuweza kufika katika ofisi za BRELA. Loans Board vivyo hivyo. Ni waase pia taasisi zingine kuweza kuiga mifano hii na kutoa huduma kwa wananchi kwa kutumia mtandao ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za serikali. Ni matumaini yangu kuwa mtatumia kikao hiki kutoa mawazo muhimu ambayo yatasaidia kuimarisha jitihada za kukuza serikali mtandao nchini. Hivyo ni wasihi mshiriki kikamilifu kwa kutoa maoni na michango mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao ili kuendana na kauli mbiu ya kikao kazi hiki isemayo mifumo jumuishi ya TEHAMA kwa utoaji bora wa huduma kwa umma.
Washiriki wa semina hii au kikao kazi hiki, kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais wetu wa serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, moja ya malengo yake katika utumishi wa umma ni kujenga serikali ya kidijitali katika utumishi wa umma. Na sisi tulio hapa katika umoja wetu ndio tunayo dhamana ya kujenga serikali mtandao katika utumishi wa umma. Sisi tunataka legacy ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita iwe pia katika kuitransform serikali kuwa serikali mtandao, na ataweza kufanikiwa hivyo kama wakuu wa taasisi mliopo hapa, makatibu tawala, viongozi wa halmashauri, kila mtu kwa nafasi yake katika taasisi yake atatransform taasisi yake na ofisi yake kuwa ya kidijitali. Na nitoe wito kwenu kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba taasisi zenu, ofisi zenu, mashirika yenu yanajitransform kuwa ya kidijitali.
Mamlaka imeendelea kusimamia na kuhimiza uzingatiaji wa sera, sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao kwa taasisi za umma. Aidha, mamlaka imeendelea kutoa viwango na miongozo mbalimbali ya kiufundi kuhusu utekelezaji wa serikali mtandao ili kuhakikisha kuwa matumizi ya TEHAMA katika taasisi za umma yanakuwa na tija na ufanisi, ikiwemo kusaidia katika kuboresha utendaji kazi na utoaji huduma kwa umma.
Kazi.